Na hali ya kuwa watu wanafanya bid'a kama hii, wanaleta kufuru kama hii. Na hapa mimi siko nataka kuuzungumzia ushia na kuthibitisha yale ya ukafiri wanaoyazungumza, lakini huu ni mfano tunaotoa kwamba wao wanazungumza maneno maovu na machafu dhidi ya watu ambao tunaona sisi ni udhama, watu wakubwa waliotoa mchango mkubwa katika dini ya Allah Jalla wa Ala. Wachilia mali, kwa mali hakuna anaweza kufikia kiwango alichotoa, na hata kama utatoa nyingi bado huwezi kuwafikia kama anavyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wewe wajua Uthmani radhiallahu ta'ala anhu katika vita ya Tabuk alitoa kiasi gani? Nani akumbuka? Juzi nimezungumza. Alitoa bilioni ngapi? Bilioni 6 ya Tanzania katika kuandaa, yani zile ametoa dinar 10,000. Naam, dinari 10,000. Sasa ukitaka kujua thamani ya dinari 10,000, chukueni simu yako, fungua kwenye sehemu ya calculator pale, tupige hesabu hapa sasa hivi. Dinari 10,000 alizozitoa hizo ni dinari peke yake, ni pesa za dhahabu 10,000. Dinari 4 na robo, yani 4.25. Sawa? Dinari 4 na robo, sio? Unasemaje? Sio dinari 4 na robo, gramu 4 na robo ya dhahabu sasa na dinari moja. Sasa piga hesabu, itakuwa ni gramu ngapi ametoa? Piga hesabu, dinari 42,000, sio? Ni gramu 42,000 takriban, gramu 42,500. Yani pesa aliyoitoa kwa wakati ule dinari 10,000 ni sawasawa na gramu 42,500. Haya, piga, angalia kwa simu yako bei ya dhahabu leo. Leo hii katika kwa soko la leo dhahabu Kenya imeuzwa shilingi ngapi? Na? Sema kwa sauti nisikie. 9,000. Piga mara hiyo 42,000. 42,000. Milioni 300. Sio? Na 82,000 wastani wa hilo. Ndio. Ametoa milioni 300 na 82,500. Milioni 300 kama ni pesa ya Kenya cash, basi ametoa milioni 300. Lakini pia alichangia akatoa ngamia wangapi? Ngamia wangapi? Ha? Ametoa ngamia 300 waliobebeshwa mizigo tayari na kila kitu, na farasi 50, farasi wa vita, farasi 50. Sawa? Mtu mmoja tu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema Uthmani hatadhurika kwa alilolifanya baada ya leo. Hizo ni hesabu za takriban, lakini vitabu vyaeleza kuwa Uthmani alitoa dinari 10,000. Na kwa hesabu ya haraka haraka dinari 10,000, dinari moja ni sawasawa na gramu 4 na robo. Sasa tafuta bei ya dhahabu ya leo, gramu 4, gramu moja ni bei gani, alafu piga mara hizo 42,000 na utapata hesabu. Wewe ushatoa ngapi na jeuri ulionayo? Au usubiri upewe wewe? Usubiri upewe upige, sio? Wenzako wametoa. Wakati kashaandaa jeshi hilo watu kwenda Tabuk, walikuja watu wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi taka twende lakini hatuna uwezo. Wakawa wanalia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la ajidu ma ahmilukum alayhi, mimi sipati cha kuwabebea, sina uwezo mimi. Wale watu wakaondoka na hali ya kuwa wanalia kwa huzuni, hawana chakula cha kutoa, wanalia maskini. Uthman akasema, Nitachukua wawili katika hao, nitawapa mimi. Mwingine akasema na mimi nitatoa, na mwingine hivyo hivyo, bado akaendelea kusaidia tena. Leo uje utwambie mtu huyu ni kafiri na sisi tumchukie, laanahu Allah, nani atakubali? Kweli wewe wataka Uislamu?